Toka, toka, toka.
Daktari simama.
Acha kushika daktari.
Daktari nimesimama, simama. Simama uende kabisa kama hutaki kusaidia ndugu yangu.
Pande hiyo.
Uende.
Muende kabisa.
Muende hata wewe muende na yeye sasa.
Endeni kabisa. Mko na mchezo mingi sana.
Kamba inakaza zaidi until vitu zirudishwe.
Hapana, wachana hiyo daktari, wacha maneno.
Nyinyi hata tunaona hata mko na mchezo sana.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, kindly remember to subscribe. Let's hit 110K subscribers tukisonga na mbele. So guys, ukiweza kuangalia hapa hivi, niko na wazazi wake yule kijana ambaye aliweza kumea miguu. So tumeweza kuja hapa hivi so that we can talk to these parents, tujue like is there a way we can solve this, watarudisha zile vitu ama vipi? So nikaona ni vizuri kwamba niweze kumuita daktari hapa, nisikie daktari yako na lipi la kusema, nisikie daktari yeye ana suggest vipi na kutakuwa vipi. So guys, stay tuned until the end. Remember to subscribe, like this video, na pia unaweza achilia comment yako hapo hivyo, na I think this itafunza mtu pia huko nje, pia yeye atajua like what's happening outside here na what to do and what not to do. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko fiti.
Ulikuwa umeniambia kwamba nikupe muda kidogo so that tujue kwa vipi, na juzi nakumbuka ukiniambia kwamba mtu wa kwanza ambaye walishirikiana tutaweza kumnasa, na kwa kweli jana niliweza kuenda huko mwanzo, nilikuja nikaitwa na nikapata that guy ameweza kumea miguu ya ng'ombe, na kwa sasa hivi naona kwamba kuna mkia pia umeanza kutokea huko. Na lipi la kusema?
Unajua sijakuwa karibu kwa sababu nimekuwa na kazi kule na pale. Lakini sasa unajua mimi ahadi yangu huwa inakuwa ni deni. Kisha kuahidi kuwa nitakufanyia kazi, lazima kazi niifanye. Na nadhani ushaona matokeo.
Sawa.
Kwa sababu najua ulilia sana ukaniambia kuwa hata baada ya kufanya ule kijana wa kwanza kula nyasi, bado hukupata kamera zako zile vitu walikuibia. Kwa hiyo lazima tungekaza kamba. Wote waumie, labda ndio wanaweza fanya kurejesha zile vitu waliiba. Kwa sababu najua ni kama niliona nikawa wanaona ni mchezo.
Yeah.
Lazima ningeenda nikaze kamba kidogo. Na nadhani sasa saa hii lazima watazitafuta na watakurejeshea.
So hao wazazi wake hapa hivi na huyu ndugu yake waliweza kuniita hapa hivi wakaniambia kwamba wangetaka waweze kuongea na wewe. Na mimi nikamwambia it's okay, daktari kuja hapa muongee na yeye si shida, nikakuelezea ukasema ni sawa. Utakuja usikize usikie chenye wanasema. So wako hapa hivi nasikia, nataka tusikie chenye wanasema, alafu tujue kwa vipi watarejesha hizo vitu ama itakuwa vipi. Sio?
Sawa.
Yeah. Mambo uko aje?
Sisi nasema hii mtoto yangu hii, kama yeye hapana lete hiyo kitu, sasa tutaona namna gani tutamfanyia. Na kama sasa kama unakubali sasa utamuwacha. Na sasa kama ile vitu yote kama leta hii hapana lete, lakini sasa hii ndio tunasema hii wananchi wanasema kama hii hapana lete, lakini kama wewe unamsamia. Sasa mimi naona namna hiyo mzee.
Sasa unajua mzee, ukianza kusema nimsamee na vitu zangu zimepotea, na wakati zilikuja kuchukuliwa niliumizwa, najua nashindwa kuelewa, hapo ndo shida inatokea. Mi sina ubaya na mtu. The thing is, mbona wao wakakubali kutumika?
Au sasa sisi nasema hivi, kama wewe vitu yako vinapotea na hii sasa hii mtoto yeye si anakataa.
Uliza daktari mbona dawa ishiki yule mwingine, yule mwenye waliiba na yeye.
Hii sasa tunasema hivi daktari, na kama sasa unaona hii maneno sisi tunaongea, si sasa unasikia hii mtoto wanaiba wanakuwa watu wawili, na hii kijana hii ingine sisi hapana jua yeye, lakini mtu yeye tunakamata ni huyu. Sasa daktari, hii hiyo maneno unaona namna gani?
Mweke dawa ishike watu wote.
Daktari anasema eti mbona una upendeleo, mbona ukamshika huyo huyo mwingine hutaki kumshika?
Ule kijana mwingine ndiye alikuwa wa kwanza. Sijui kama labda hawakuweza kujua, lakini ule kijana aliweza kula nyasi. Kwa hiyo nikaona kwa sababu walikuwa wawili, ule mwingine akasema kuwa huyu ndiye alienda na zile vitu ambazo aliiba.
Sasa ilibidi tukaze kamba kwa wote.
Sasa wao wanauliza, mwanzo daktari ulisema kuna huyu mwenye ako hapa amewekwa miguu hakuwa huko nikiibiwa hizo vitu. Yeye pia alikuwa katika hiyo process ya hizo vitu. Sasa wao wanauliza huyo mwingine, huyo mwingine mwenye mwanzo uliniambia walikuwa watatu, si ndio? Lakini wenye walihusika zaidi ni huyo mwingine hajapatikana na huyu. Sasa wanauliza huyo mwingine, si huyu wa nyasi. Huyo mwingine mbona hutaki kumshika?
Huyo. Na unajua sasa hawa ndo walikuwa the main. Wao ndo waliorganize everything.
So yule mwingine mwenye alikuja kunigonga hakuwa pia, yeye hakuwa main.
Yeye ni kutumwa.
Yeye ni kutumwa. So this mwenye ako na miguu hapa ndo main.
Hawa ndo main sasa. So lazima tungefinya wale ambao walikuwa nyuma ya kila kitu. Na hivyo ndo nilifanya. Sasa wao ndo wanafaa wajue vile watapata ule kijana, arejeshe zile vitu aliiba, basi na mimi sina shida.
Sasa amesema hiyo miguu ako nayo hawezi enda kumtafuta na ako na hiyo miguu.
Ukiniambia niondoe nitaondoa.
Sasa unajua huyu kijana wenu penye makosa inatokea ni kwamba yeye hataki kukubali alihusika. Yeye kitu ananiambia ni different, daktari ananiambia kitu different. Daktari ananiambia wao ndio wali organize. Huyu kijana wenu hakuwa huko nikiibiwa.
Ama mimi nitafute daktari mwingine amtoe hiyo miguu juu sasa sisi hatutaenda kuendelea kuona hiyo maneno.
Mnasema mtafute daktari mwingine. Wanasema kwamba wao basi watafute daktari mwingine.
Hakuna shida kwa sababu najua hii mambo ya udaktari kile kitu nimefanya mwenzangu hawezi kukitoa, mimi mwenyewe ndo naweza kutoa. Kwa hiyo labda wacha waende wajaribu ni kama wako na pesa ya kuwaste. Wacha wajaribu, lakini najua bado watarudi kwangu.
Penye shida inatokea mzee ni kwamba huyo kijana wako alitumana. Yeye hakuja kuniibia. Yeye alitumika huko nyuma kutu. Yeye alituma hao wengine pia yeye. That means hata shamba ambalo anasema ni lake, sijui hivyo walishirikiana na Sky kuniibia shamba.
Mpaka hapo.
Umenielewa? Hivyo walishirikiana na Sky kuniibia pesa.
Hiyo inamaanisha mnawekea brother yangu dawa direct, yaani hata si yeye ni venye mnamwekea direct.
Sasa
Kitu hiko daktari anasema kwamba yeye alitumana nikakuja kuibiwa na hivyo walikuwa na ama vipi? Walikuwa pamoja na Sky. Unajua ni better tunajua ukweli sahi.
Sasa unajua ni kama kikundi ya wanagambo. Unajua hiyo kikundi si ya wale wa kuenda ku terrorist pekee. Kuna wale the main ambao wameform that hiyo kikundi.
So huyu ako main bado yeye.
Huyo sasa ndio the main wako pamoja kwa hiyo kikundi ya kuorganize kuiba.
So yeye anasema kwamba yeye ako main na mbona yeye hataki kukubali?
Yeye bado upali.
Yeye anakataa, anasema yeye alitumwa.
Sasa yeye kama yeye hapana anakataa, si atafungwa. Alafu aende kwa jela.
Sisi hatutaki, sisi tunataka akae na hiyo miguu.
Lakini sisi kama sisi tunaona mzuri, kama tunaona hii miguu anakaa naye peke yake.
Hiyo ndio mbaya.
Ndio mnataka itolewe. Na mimi peke yangu sitakubali itolewe hadi anirudishie vitu zangu.
Akwe. Lakini unataka alafu ikue bakwe ama na hiyo miguu akuwe na hii miguu.
Yeye akuwe tu na hiyo miguu, anirudishie vitu zangu zenye zilichukuliwa, vitu zinapita 100,000. Na kwa hivyo yeye ameshirikiana na Sky kuninyang'anya shamba langu. Alafu ninyamaze kweli? Inawezekana kweli?
Hii hapana naona hapana iko mzuri.
Haiko mzuri, lakini sasa yeye itabidi akae na hiyo miguu.
Lakini
Hiyo ndio kitu iko.
sasa kama raia anakataa hiyo kitu, alafu tunakaa naye na kama kama anakuwa naye, alafu hiyo pesa atafute hiyo pesa akubesie.
Hadi wakati upi? Saa hii na go through a lot because juu yao. I'm going through a lot because of them. Ndugu yake hapa nimesikia kwamba eti mtafute daktari mwingine.
Sasa juu hatutaendelea kuona hiyo.
Sasa inakuwa hivi namna hiyo, itakuwa namna hiyo.
Naweza enda hata Tanzania nilete daktari mzuri atoe hiyo dawa tena, hata tugeuzie huyo mwenye anasema yeye ndiye alienda nayo, tumurudishie.
Hii atoe
Na nyinyi ndio mtagharama hiyo daktari.
ule mwingine.
Sasa tukirudishia yule dawa mpaka alete hizo vitu. Huyu amekataa, yeye hakukuwa ndani kabisa.
Sasa mimi kitu iko, huyu kijana wenu yeye Acha akae nayo hiyo miguu hivyo, ama tumlete hapa kwa mara ya mwisho, tumkalishe chini, daktari akiwa hapa, tusikie atakubali ama atakataa.
Sasa hii anatakiwa namna hiyo.
Akikataa hakuna huruma. Ama daktari unasema vipi?
Kweli inafaa akuje hata nimuone. Nimuone nijue vile anajisikia.
Tumlete, tumweke chini, tumwangalie.
Na tumuongeleshe tujue kuwa lipi anasema, kwa sababu kama anadanganya si vizuri. Ili aweze kusema ukweli ni sawa, tutaona.
Angalau unaweza mtoa hiyo mguu kidogo, ndio tena utarudisha dawa hata kwenda jioni.
Nasema tumtoe kwanza miguu, muongee alafu mrudishie baadaye.
Hapana.
Umuwekee dawa.
Adhabu itolewi mpaka ile vitu aliiba zimerudi. Ndio tutaweza kufanya hivyo basi.
Itakuwa tu hapo. Yeye anasema haitawezekana.
Wewe huwezi amua, wewe kama mwenyewe
Ni tukuje tuongee. Mimi nimesema mimi nataka vitu zangu. Hivyo ndio mimi nimesema.
ungeamua umsamee hata vitu zitapotea.
Umesikia? Mimi siwezi samea mtu ambaye hayuko karibu, like hataki asamehewe.
Lakini tunaongea umsamee tu, vitu
Angekuwa anasamehewa
Na kama
zitapoteanga tena
angesema vitu ziko hapa na hapa na hapa na hapa, tukae chini tu solve, tusameane. Vitu zangu nirudishiwe, mimi nirudi nifanye vitu zangu. Lakini yeye hataki.
Lakini sasa kama hiyo kitu mnasikia wewe unasema, wacha toka kuja hapa. Alafu tumuulize hiyo vitu, tuone kama hiyo vitu vinaenda namna gani. Alafu kama tunaona mzuri kama anaitika, basi hiyo vitu itatoa hata uwekewa dawa huko. Basi hiyo maneno inakwisha.
So, daktari, wewe unaonelea vipi?
Mimi naonelea ingekuwa vizuri tuzungumze akiwa hapa.
Akiwa hapa.
Kwa sababu labda yeye ndiye atatuweka vizuri. Yeye ndiye anasikia ule uzito ama uchungu anapitia.
Haya basi, ingia mlete, mbebe, mlete hapa. Chukua mlete, chukua mlete kutoka kwa nyumba. Si umesema amelala?
Analala.
Mlete hapa. Sijui kama utambeba ama itakuwa vipi. So guys, meanwhile wacha mlete hapa. Stay tuned, wacha kuja na yeye hapa. Alafu tujaribu kuongea hapa tujue vile itakuwa.